Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Masjid Songea TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi cha darsa ambayo linaendeshwa na Sheikh Nuhu Ibn Uthman Ngumurugwa, imamu mkuu wa Masjid Songea, msikiti ambao unapatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala. Na leo shekhe atalirejea somo la jana ambalo lilikuwa linazungumzia masala ya janaiz, salatul janaiz. Kwa hiyo leo shekhe ataendelea ili kuwapa faida wale ambao hawakupata faida kwa siku ya jana, sababu jana tulikuwa hatuko katika mitambo. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa hilo. Leo tuko live na shekhe ataendelea na darasa la jana linalohusu ahkamu janaiz. Tumkaribishe shekhe ili aendelee na darasa lake inshallah.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'du. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala anfa'ana bi'ulumi. Naam, kama ilivyoelezwa tunarudia darsa ya jana. Kama waliokuwepo jana walikuwepo basi watapata faida zaidi, na kama hawakuwepo basi watapata faida pia. Tunazungumzia habari ya janaza. Darasa iliyopita tulikuwa tunazungumzia hali halisi ya mgonjwa, namna anavyouguzwa Kiislamu na namna anavyohurumiwa mpaka anapokuwa na hali mbaya sana. Ndugu zake wanatakiwajwe, ndugu zake wanatakiwa karibu naye sana wakati mtu yuko hoi sana, wasimwache mbali mpaka inapofikia kufa. Sasa leo tunasema fa idha mata, ameuguzwa mgonjwa, ameuguzwa, Mungu amemchukua. Akifa ghummidat ainahu, atafumbishwa macho yake. Kawaida mtu akifa macho huwa anabutua namna hii, inatokea hilo. Sasa wewe wa karibu pale, ndugu yako, baada ya ukibaini kwamba amekufa, basi macho yale unayarudisha hivi kidogo kidogo, sio tena ukamwita ustazi, ustazi wa nini tena hapo? Wewe ndugu yako hapo uliopo karibu naye hapo, unarudisha macho yake. Ukipoa mwili, basi na macho yamefunga, kwa sababu mtu akifa bado joto liko ndani ya mwili. Kwa hiyo lile joto ndilo linalofanya viungo vifanye hivi, macho yawe namna hii, ukirudisha yanarudi. Lakini mwili ukishapoa joto lile, basi mguu utakavyokuwa ndio hivyo hivyo, kurudisha kwa nguvu. Sasa wewe ndugu yako unarudisha macho yale, halafu wayushadda lihyahu, na kufunga taya zake, biasabatin gharidha aridha, kwa mtambara mzito kama taulo hivi. Kinywa huwa kinakuwa wazi namna mtu akifa, basi unachukua taulo hapa unafunga na hapa ili kinywa kifumbe. Sasa haya yote yanapatikana ikiwa mko karibu naye, isije mtu anaugua huko yuko vibaya mno, nyewe mko huko unaweza karata, habari hamna. Pengine mnajua kifo chake baada ya masaa mawili. Sio Uislamu huo. Tegeza vizuri. Kama mguu ulikaa vibaya mnamweka vizuri. Kama pengine alikuwa kuhangaika kwa yuko uchi, mnamfunika vizuri. Kifo kina matatizo, faji unakuwa aina nyingi sana. Waluyinat mafasiluhu, na kumlainisha mafasilu yake haya. Walau biduhuni, japo kama kwa mafuta.
ili yalainike haya. Basi mnamweka vizuri, amenyoka sawa sawa, kama shingo iko hivi mnaiweka vizuri sawa sawa, kama imelemaa mnaweka mafuta humu, anakaa vizuri. Inhitija ilaihi, hayo kama yakihitajia, kama anawekwa anakubali kama ilivyo vile, basi hamna tatizo, unaja mafuta. Wayunzau thiyabahu wayunzau thiyabu mautihi, na atavuliwa nguo zile alizofia, pengine alivaa kanzu, shati, pengine suruali. Akifa tu basi zile nguo zake zile mnazichojoa. Wayustaru bithaubin khafifi, na atastiriwa kwa nguo iliyo nyepesi, shuka tu, sio kama blanketi, shuka nyepesi, anafunikwa yule. Wayudhau ala batnihi shay'un, na kuweka juu ya tumbo lake kitu thaqilu, kilichokuwa kizito kidogo, sababu lisije tumbo likafutuka. Wengine ufaji mwingine una matatizo, mwingine anaweza kufa sasa hivi hapo na akataghayari saa hiyo hiyo. Basi mnaweka kitu kichwa kizito tumboni hapa ili lisifutuke, akoshwe vizuri. Wayustaqbalu bihi alqibla, na ataelekezwa qibla. Kishakufa tayari, namlaza hapo, miguu itanyokea huku qibla, kichwa na angalia huko kama hivi. Wayatawalla jamia dhalika, na kutawalia hayo yote ambayo kwa lugha fupi atakayesimamia hayo yote hayo maharimi, arfaqu maharimihi, yule mpole mno katika maharimu wake, ndugu zake wale wa karibu sana ndio atakayesimamia mambo haya. Wayud'a lahu, na ataombewa dua. Ndio maana Mtume sallama iko hadithi anasema, isna'u li ali Ja'farin ta'amun li'annahu qad atahum lima yushghiluhum, watengenezeni hawa jamaa wa Jaafari chakula hawa waliofiwa hawa, kwa sababu limewafika la kuwashughulisha. Huyu wapikieni vyakula wale hawa, shughuli ndio kama hizi. Isna'u li ali Jaafar ta'aman wa yud'a lahu, na kuombewa dua. Wayubadaru bibaraati dhimmatihi, na kuharakisha baada ya kifo chake kutakasa shingo yake, dhima yake aliyonayo. Biqadai ma alayhi min ad-duyuni, kwa kulipa katika yale aliyonayo miongoni mwa madeni. Mtu amekufa kama mwanadamu ana madeni, baada ya kifo chake mnapekua makaratasi mkakuta madeni hayo, basi chap chap mnayalipa mapema, ndio kutakasa dhima yake. Isije mnajua deni hilo lakini mpaka waje wenyewe kudai. Sio hivyo. Pengine mzee wenu amekufa, alikuwa na ustaarabu wa kuandika madeni, na ndivyo inavyotakiwa. Mimi nadaiwa na fulani, nadaiwa na fulani, nadaiwa na fulani, nadaiwa fulani, fulani namdai, fulani namdai, fulani namdai, fulani namdai, kiasi kadhaa, kiasi kadhaa, kiasi kadhaa. Basi kama nyinyi watoto mshaelewa, yaani tena mnasubiri mpaka waje wenyewe? Tangaza tu kwenye msiba pale, mabwana, hebu kabla hatujaenda kuzika tusikizane kidogo. Haya, fulani bin fulani, baada ya kushakuzika tunakuomba uje.
Fulani bin fulani yupo hapa, yupo. Baada ya kushakuzia unaomba uje, na fulani fulani na fulani tukuomba uje. Wala bwana. Basi yeye mwenyewe kishajua. Baada ya maziko anakuja hapa, naam, nimekuja bwana. Ah, wewe ndio fulani bin fulani. Ndio. Bado tumekuta taarifa hapa mzee anakuda unamdai kiasi kadhaa kadhaa. Sawa, sawa. Hiki bwana. Hiki bwana. Ndio Uislamu huo. Sio mpaka waje kudai wenyewe. Watanfidhu wasiyatihi, na kupitisha wasia wake. Mzee amekufa, anakuambieni jamaa, nyinyi watoto zangu, katika mali yangu sehemu pelekeni mahala kadha kadha. Basi akishakufa tu nyinyi matekeleza lile. Moja ya tatu yake ipo inafanya kazi. Natakiwa hivyo. Kwa sababu mtu akifa mali yake moja ya tatu yake si ya kwenu nyinyi warithi, na hususan akihusia ndio kabisa. Natoa fungu lile moja ya tatu ile napeleka pale aliposema. Sawa, mama amekwisha kabisa. Kwa sababu gani? Majaa ani nabii, kwa yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallama, annahu qala nafsul mu'minu muallaqatu bidainihi hatta yaqdi, roho ya mtu imeshikwa kutokana na deni lake mpaka ililipwe deni hilo, lakini vinginevyo haitawachiwa. Maana yake hilo deni halifutiki mpaka kulipwa ndio deni. Sasa nyinyi kama mzee wenu amefariki, mmekuta hilo, harakisheni haraka, isije mnasoma hitima tu, gharama kubwa za hitima, mtu anadaiwa hapana kulipa. Hiyo muhimu sana. An-nafsu hapa anasema ruhu muallaqatu mahbusa, imeziwiliwa. Ana Aisha, hadithi kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha anasema anna rajula, hakika ya mtu, qala linnabii, amesema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna ummi iftulitat nafsaha, alikufa ghafla mama. Iftulitat maana yake matat fajaa, amekufa ghafla mama. Wa adhunnuha, na nilikuwa na hakika, lau takallamat, lau angelipata nafasi ya kusema, tasaddaqat, angetoa sadaka huyu mama, lakini hakusema. Fahal laha ajrun in tasaddaqtu anha, je, kutakuwa na thawabu kwake nikimtolea mimi kama mtoto? Mtume akasema naam, ndiyo, tole. Kwa hiyo hata mzee kama hakusema, jamani, mimi nikifa fanyeni hivi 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 katika mali yangu hii, hata kama hakusema, basi nyinyi kama watoto wa kheri, basi mtalikumbuka hili. Mali tumeikuta hii, mzee katuachia mamilioni haya, basi tuchukue moja ya tatu yake, japo kama hakusema, tukamtolee sadaka, chimba kisima au kujenga msikiti au kufanya madarisi au chochote kile kinachoona cha kheri, sadaka endelevu. Watoto wa kheri wanakuwa na fikra kama hizo, sio kufikiria mali tu. Mtu hajazikwa watu wanagombana, litakumbukwa hili, thubutu yako.
Mtu hajazikwa, watu wanagombea funguo si za nini huko, wanatafuta nyinyi vitabu vya akaunti za benki, kila mmoja anatafuta jambo lake, pana kumtolea sadaka mzee huyo hapo. Nasema haya maneno hayo sawa hapo. Wa yustahabu al-i'lamu, ni suna kutangaza bimautihi, kwa kifo chake huyo. Mtu amekufa, patangazwe tumefiwa hapa mtaani na fulani bin fulani, ndio sawa sawa. Lengo nini? Lisalati alaihi, kwa ajili ya kumswalia. Watu wakiwa wengi kumswalia ndio sawa sawa kwa maiti Muislamu, kwa sababu manufaa makubwa yanapatikana kwa maiti kwa ile swala wanazomswalia watu wengi, kama mia mamia, maelfu kwa maelfu, ndio sawa sawa. Sio mtu kufa mara moja mara moja hapo hapo kesha ziko hapo hapo. Watu mbona kesha ziko zamani? Zamani. Uislamu gani huo? Zamani vipi? Siku moja Mtume sallama, yuko mama mmoja alikuwa na hudumu hudumu pale msikitini. Mama duni duni sana huyo, ni mtu chini chini sana. Basi bana, ghafla Mtume anakuwa hamuoni kwa siku tatu hivi, anauliza, yule mama mbona simuoni huyu, yuko wapi? Anambia, tushamzika zamani bwana. Maswahaba anamwambia, mmemzika, amekufa? Kwa nini msiniambie sasa nyinyi? Bwana amekufa usiku, tukaona kukuamsha tukusumbua. Akasema, mmeharibu. Muona hapo? Lazima kafa usiku huo na kafukiwa usiku huo huo. Mtume kawalaumu, anasema mmeharibu bwana. Aniosheni alipozikwa. Kapelekwa kwenda kuzika, akamswalia Mtume salama. Kwa hiyo mtu anapokufa Muislamu anatangazwa, watu wakusanyike kwa ajili ya swala. Yaani kule kuzika haraka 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 ndio ustaarabu. Haraka haraka vipi? Mwingine yuko Unguja hapo nataka awahi kuzika, mwingine wako vijijini hapo. Yaani mtu wa Unguja hapa, mtu akose kumzika hapa. Tumezika bwana. Mtu akifa sasa atakuwa ziko tu. Ala. Ndio kwa nataka mwambie nataka abanikwe huyo. Puzi kweli kweli. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu, naa Najashi, alimtangaza Najashi fil yaumi alladhi mata fihi, katika siku ambayo Najashi amekufa. Huyu Najashi mfalme huyu ana histori kubwa kabisa katika Uislamu. Maswahaba ndio ilikuwa hijra yao ya kwanza kwenda kule Ethiopia. Huyu ndio akawapokea maswahaba wale, na halafu wakatoka kundi la Quraishi kwenda kuwafitini, sasa msipokee, msiwapokee hao. Lakini mfalme yule akasema hapana. Kwani matatizo gani hapo? Nyinyi mpaka mnakuja kuwafitini. Hebu elezeni. Wakajieleza, sasa matatizo hapo. Tokeni hapa. Basi wameondoka wale jamaa Makuraishi wale. Sasa siku aliyokufa Jibrilu alishuka kuja kumwambia Muhammad, ya Rasulullah, Najashi amefariki kule Ethiopia. Ethiopia unajua ni mbali na Maka na Madina. Unaona? Jibrilu hushuka katika mambo nyeti. Moja kama hili. Alishuka bwana. Salia ni maiti huyo. Mtume salama akatoka, Viwanja na maswahaba kenda kumswalia. Aliyefia wapi? Ethiopia. Hilo moja hilo. Jingine, Mtume sallama siku moja alikuwa anaswali, hiyo kuhirimia tu. Ghafla nyuma wako maswahaba huko, ghafla akaona anavua kiatu chake anaweka pembeni hapo. Basi na maswahaba nao wakaondoa. Alipomaliza anawauliza, nyinyi kwa nini mmevua kiatu? Sasa basi tumekuona bwana unavua, umevua. Akasema hapana, mimi Jibrilu ameshuka kunijulisha kiatu kina najisi hiki. Si kwamba ndio mfumo wa swala huu. Mkasema kwamba pengine mtume ndio alipofundisha hivi. Jibrilu ameshuka kunijulisha mimi nisiswali na najisi, kiatu kina najisi hiki. Umeona? Kuswali na kiatu si tatizo, kinategemea mahala gani. Sio kama humu sasa unakuja na viatu. Lakini imethibiti Mtume salama aliswali na viatu mara nyingi tu. Unaona hapo eh? Jibrilu ameshuka. Sasa ni muujiza mkubwa kabisa tena wa hali ya juu. Tunarudia maneno tulisema jana. Jibrilu asishuke kumjulisha Mtume salama kwamba mwezi umeandama Yamani huko, kwa hiyo wewe fungua leo Idi. Ameachiwa Mtume mpaka saa 7 ya mchana, wanakuja wasafiri kutoka vijijini huko, wanakuta Mtume anafunga. Vipi? Mwezi umeandama huko hapo. Kweli? Ah, basi fungueni kisha swali Idi. Huo si muujiza huo jamani? Eti kuswali kufunga mchana wa Ramadhani ni haramun, na mwezi wa kimataifa popote utakapoandama watu wafunge na kufungua. Kumbe huko umeshaandama, Mtume hana habari, anaendelea kufunga bwana, uharamu wake. Asishuke Jibril. Vipi? Iko namna hapa, hakuna masala mwezi wa kimataifa. Sawa hapo eh? Idhaa imerukia tu hapo kwa kuwa ndo tumezungumza jambo hili, sio makusudi yetu. Lakini sasa mnapogusa mahala namna hii panawekwa vizuri, pasafishwe, pawe safi. Kuraibu anamjulisha Abdallah ibn Abbas, sisi kule Sham tumefunga siku Ijumaa, mwezi tumuona Alhamisi. Wako Madina. Kuraibu kisharudi Sham. Aha. Wewe umeuona wewe? Kuraibu, sasa mimi nimeuona. Muawiya na watu wamefunga. Aha. Lakini sisi hapa Madina tumeuona Ijumaa kufunga Jumamosi. Sasa kama ingelikuwepo mwezi wa kimataifa ndio upo sawa sawa, ndio sheria, Abdallah ibn Abbas angesema ha, kumbe ile siku ya Ijumaa sisi tumekula mchana wa Ramadhani ule, kumbe kule ishakuwa Ramadhani tayari, basi sisi siku hii tutailipa siku ya Ijumaa hii. Lakini hakusema, anasema sisi hatutaacha kuendelea kufunga mpaka tukamilishe 30 ama utakapoandama. Kuraibu anamwambia, kwani wewe hujatosheka ya Abdallah? Akasema hapana, sio kwamba sijatosheka. Hivi ndivyo alivyoamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amri ikoje? Fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Abdallah ibn Abbas alimuelewa Mtume salama, funga kwa kuona picha kama hii, si kuona uonekane Australia huku tufunge. Sio maana yake hiyo, huku tupeane habari. Wewe utamweza Abdallah ibn Abbas? Utamweza wewe? Aseme neno alafu upinge wewe? Hibrul umma. Hili maulama wa Kianswari hawajaliona hili.
Huwezi ukamshinda Abdallah ibn Abbas wakati ameombewa dua na Mtume sallama. Mwenyezi Mungu amemshika kifua chake, mzindue katika dini huyu, mpe ilmu ya taawili huyu, alafu mshinde wewe. Aseme neno useme hapana. Wale waliokuja wale kwani wametoka masafa gani yale? Walikuja masafa gani? Kwani Abdallah hajui? Sawa hapo eh? Kwa hiyo tuwe kwanza kukataa mwezi wa kimataifa. Abdallah ibn Abbas hibrul umma anasema hakuna mwezi wa kimataifa. Na hawa maanswari hapa hapa Tanzania tu, lakini walimu zao hawakubali, hawakubali mwezi wa kimataifa. Akina Mufti Bazi umekataa kabisa, umetoa taarifa zao, wanasema taarifa walizotoa kwenye karari zao, fikra au dhana ya kufunga mwezi wa Ramadhani ulimwengu mzima siku hii moja inapingana na sheria, pia inapingana na akili. Mufti Bazi anasema hivyo. Huyo Bazi ndio mwalimu wao hawa mawahabi wa humu Tanzania, ndio mwalimu wao. Ile dhana ile ya kufunga ulimwengu mzima siku hii moja inapingana kisheria na inapingana kiakili. Kisheria anamtaja Ibn Abbas, hadithi Kuraibu, hoja Abdallah Ibn Abbas. Mbona Bazi wanasema hivyo? Kiakili asema akili iliyo salama inatambua kabisa hii dunia ina matepo mengi, mawio na machweo. Sasa mtafungaje siku moja ulimwengu mzima? Mufti Bazi anasema hivyo. Mfano saa hizi hapa sisi saa hizi saa moja ngapi? Saa 1:30 hiyo. Saa 2 hiyo. Saa 2 ya usiku. Kule California kule wanaswali swala ya alasiri. Leo saa ngapi? Hii Jumaa leo. Sio Jumanne, Jumatano. Wao wanaswali swala ya alasiri Jumanne kule Chicago, California. Angalieni simu zenu hapo tumtaona. Kipindi hiki ni saa 10 ya alasiri ya Jumanne. Sisi hapa tuko Jumatano, tusha Jumatano. Unaona hapo? Kipindi hiki kule Australia, New Zealand ni saa 7 ya mchana hivi sasa. Sasa angalia saa 10 kule, angalia saa 7 mchana, masaa mangapi hapo? Mtafungaje siku moja? Sasa Ibn Baz anasema akili inakataa iliyo salama. Au unampiga shekhe wako? Inawezekana. Muda wa rasulu alam. Tutoshe hapa tukufu Waislamu. Kidogo kidogo tu. Yule ambaye anakusudia kuelewa inshallah Mungu atamuelewesha. Na mtu ana tatizo kidogo juu ya jambo basi anaweza akauliza. Sisi tutakusudia kuelimishana tu. Na kama mnavyoelewa tukufu Waislamu, fiqhi ndio elimu ya sheria. Migogoro yote tunayoisikia hii ya mashehe, hii fani bado hawajaielewa sawa sawa. Lakini kama wangelielewa vizuri, wallahi migogoro katika ibada hizi ingekuwa haipo. Sijui Arafa kufanya hivi, si Ramadhani mwezi wa kimataifa, sijui saumu ya Arafa inafungwa pale, sijui swala inafanywa. Habari zote si ziko kwenye fiqhi. Wewe mwanachuoni wa kifiqhi utambabaisha kwenye tafsiri ya Qur'an, utambabaisha kwenye hadithi za Mtume. Ndio mwenyewe huyo Hawezi kuandika haya kama hajaijua sawa sawa Qur'ani, wala kama hajajua hadithi za Mtume. Anazijua kuliko unavyofikiria wewe. Imam Shafi anasema mimi kila nalolitamka basi ujue lina dalili ya Qur'an na hadithi. Kila nalolisema, isipokuwa wewe fahamu zako utakuwa huoni neno hili aya, mnasaba wa aya uko wapi hapa, kutokana na fahamu zako fupi. Lakini sio unasema ovyo mimi. Imam Shafi wanasema hivi. Alafu akumchezea huyu. Allahu rasulu alam. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna min nafi'a warzuqna fahma ilmi al-arifin واختم لنا بصالح أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. صلى وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.
Darsa ambayo ilikuwa linaendeshwa na Sheikh Nuhu bin Usman Mkurugwa, imamu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala. Na leo shekhe alikuwa ametambaa mambo ambayo yanayopasa yule ambaye tayari ameshatokwa na roho, jinsi gani, mambo gani ambayo anatakikana afanyiwe. Inshallah, nyuma ya kamera tulikuwa nao ndugu zetu wakiongozwa na Shekhe Abubakar Amir, na fundi mitambo ni ndugu yetu Raha Matola, na mimi ni mtangazaji wako Miktad bin Abdullah. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.